Mwalimu anatumia mbinu gani, na kwa wachezaji wangu naangalia mchezaji gani ataweza kufiti katika ile mbinu ambayo nataka kuitumia. So mimi kile naweza sema kuwa ni vijana wangu wako ready na kikosi ambapo naweza sema kuwa sina uoga wote, na kikosi ambapo tunajua Singida Big Star ni timu kubwa, naona mnavyosema, lakini mimi nitaichukulia kama manake katika historia ukiangalia Pamba na Singida, Pamba ina historia, so tunaweza sema pia sisi ni wakubwa na naweza sema kuwa tuko ready na najua tunacheza timu gani, na vijana wangu najua kile ambao watakifanya katika uwanja kesho, watu wengi wataamini. So mimi na imani na vijana wangu na dakika 90 nafikiri zitaamua.
Kwa ujumla,
Sawa.
Naam.
washabiki wa Pamba Jiji wategemee mchezo aina gani?
Hakuna siku naweza sema kuwa nitasema nita sit back. Hakuna siku nicheze na Simba, nicheze na Yanga, nicheze na timu zote ambazo mnazisema timu kubwa hizo. Mimi always nita attack from the word go. Nafikiri the best way of defending is by attacking. The more tukisema tutakaa nyuma tutakuwa tunaleta shida kwetu. So wakawe wakijua kuwa we are going to attack from the word go. Kipindi cha kwanza tuta attack mpaka dakika inafikia kipindi cha pili chote.
Sawa, swali la mwisho wa coach.
Coach, michezo iliyopita kikosi chako kilikuwa nakabiliwa na baadhi ya wachezaji majeruhi.
Naam.
Labda kwa sasa hali ikoje hasa tukielekea mchezo huu?
Nimesema hapo awali kuwa nilikuwa na namba kidogo wachezaji wawili watatu ambapo asubuhi ya leo nimeamkia kuweza kuona kuwa wako katika hali gani, lakini naweza sema kuwa wawili ama mmoja atamkosa, but wote katika wale wachezaji ambapo tukianza ligi hatukuwa nao wachezaji zaidi ya takriban wachezaji 7. So naweza sema kuwa nafurahia kuweza kuona kuwa kitengo changu cha benchi ambao ni madaktari wamefanya kazi yao na wachezaji wote naweza sema kuwa tutakuwa nao. Maybe katika wale wachezaji 7 ambao tutakuwa nao, wawili naweza sema kuwa tutawakosa, lakini wengine wote wako ready for the match tomorrow.
Hao wawili ni akina nani labda?
Wawili naweza sema kuwa ni Kadikilo, tutamkosa Kadikilo maana ametoka kwa jeraha kubwa, na tunaweza sema tunamkosa pia Saleh ambapo pia alikuwa na jeraha. Alafu kidogo tuna matatizo ambao goalkeeper, I mean mchezaji wetu beki wetu Sebo alikuwa na matatizo nyumbani, au naweza sema ni watatu ambao tutawakosa, lakini wengine wote wako ready for selection tomorrow.
Sawa coach.
Cha kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha mpaka siku ya leo. Maandalizi ya mchezo yako vizuri 100%. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu ametuamsha salama na tunaomba kesho atuamshe vyema zaidi tuweze kuperform kwenye mechi ya Singida.
Sawa, mechi ngumu kama hizi kwenu nyinyi kama wachezaji mnazichukua kwa namna ipi? Yaani mnazichukuliaje mechi kubwa dhidi ya hizi timu kubwa kama hizi?
Sisi kama wachezaji, mechi ni mechi, hakuna mechi ndogo. Kwa hiyo kila mechi inafuatana na mwalimu na mfumo anaotaka tucheze. Kwa hiyo sisi kama wachezaji hakuna mechi ndogo, mechi ni mechi. Kwa hiyo sisi tumejipanga. Kwa hiyo niondoe shaka kwa mashabiki wa Pamba Jiji. Kesho tukijaliwa Mwenyezi Mungu atuamshe tukiwa salama, nao pia waamke wakiwa safi, waje viwanjani watu support.
Sawa, swali kwa mchezaji nahodha Yona Amosi, niko hapa kwa ajili ya mchezo kesho.
Yona, tangu ligi imeanza umekosekana kwa sababu ya majeraha. Labda sasa unaendeleaje na kadri unavyorejea uwanjani kwako inakuwa na maana gani hasa katika kuhakikisha kwamba unaisaidia timu yako kufikia malengo ambayo imejipangia msimu huu?
Niseme hatukuanza vizuri, sikuanza vizuri, lakini pia huwezi kujua Mwenyezi Mungu pia amekuandalia nini. Unaweza ukaanza vibaya baadaye ukamaliza vizuri. Mimi pia mpaka sasa hivi naendelea vizuri, nashukuru Mungu.
Sawa, swali lingine.
Kwa kile ambacho mwalimu au benchi la ufundi limeweza kuwapa katika uwanja wa mazoezi, mmeweza kukimaster kwa kiwango gani hasa ambapo unawahakikishia mashabiki wa timu ya Pamba Jiji kwamba kesho mnaweza mkafanya kile ambacho mioyo yao inahitaji?
Niseme sisi benchi la ufundi nalo tupa maelekezo tukafanya, tunafanyia kazi. Naamini Mwenyezi Mungu atajalia kile walichotupa na sisi tutakipeleka uwanjani, tutakifanyia kazi.
Swali la mwisho.
Yona, msimu jana wewe ni miongoni mwa wachezaji uliokuwa Pamba Jiji. Kwenye mchezo wa kwanza mlipoteza mkiwa nyumbani, mchezo wa pili mkaambulia sare mabao 2-2.
Kuelekea katika mchezo huu, ni kwa kiasi gani mmeenda mmeuchukulia uzito, lakini pia una uhusiano gani na mchezo wa siku ya kesho?
Niseme wenyewe wanasema mavi ya kale hayanuki. Kwa hiyo lishapita lile. Sasa hivi tunaanza na lingine. Kwa hiyo tumejipanga kama tuta dakika 90 niseme zitaamua. Walichukua kwetu, tukaenda kwao tuka draw. Yalishapita, sasa hizi ni msimu mwingine. Kwa hiyo wameanzia kwetu. Mungu atujalie tu kesho inawezekana tukapata pointi 3. Yote yanawezekana.